Hello Jordan. Sasa wewe unasema tuwachague watu ambao wanataka kutufungia ndani. Wewe umesahau hao jamaa walitoka bungeni wakishinikiza rais alipeleke taifa lockdown. Hawa ukiwachagua hawa mwezi wa 11 tukifika Watanzania wote ndani. Maana kwa vichwa vyao bado wanaota kutufungia tu. Wakati ule hatujafungiwa ganji ilikuwa ngumu. Je, Magufuli angewasikiliza hawa? Tungekufa. Sasa sisi tumesahau kwamba walitaka tufungiwe. Waitaka taifa letu ligeuke nchi ya wapagani, mpaka waitaka mpaka makanisa yafungwe, misikiti ifungwe. Ramadhani zote Waislamu walikuwa wanafuturu pamoja. Wakasema hata misikiti ifungwe. Ikiwa wazungu wenyewe ambako Kristo ulianza mfunga makanisa nyi wa Tanzania kina nani? Huyu Magufuli anataka kuua watu. Magufuli akasema hamna atakayefungiwa hapa. Sasa sawa, wanataka tuwachague. Wakichaguliwa mwezi wa 11 tutatangaza. Wakachaguliwa, wakaapishwa, watatangaza hapo hapo. Sasa jamani, lockdown. Anatosha Magufuli huyo, anatosha. Aliacha uhuru wa machinga watafute riziki. Boda boda watafute riziki. Corona kaita shetani huyu, tamshinda tu. Fanyeni kazi. Barakoa kaita sidilia, haya masidilia hamna kuvaa. Leo wanajitia ujinga, wanafikiri tumewasahau. Hatujawasahau hawa. Waitaka makanisa yafungwe, misikiti ifungwe. Wewe unakuja hapa hata kusalimia hutaki, unaanza kutukana matusi tu. Sasa hapo tukuchague wewe rais wa nani? Unapita nchi nzima kutukana matusi watu wazima. Naye akuchague. Unaacha kuongea sera. Utafanyiwa Tanzania, unaanza kutukana tu. Uungwana umetoka ulikotoka huko, umetibiwa, umefika nyumbani, unasalimia wenzako kwanza. Sasa unafika tu hata mwezi unaanza matusi. Sumu haionjwi. Uongozi wa nchi haufanyi majaribio. Ukiwachagua watu wa Tanzania wote mwezi wa 12 wajiandae lockdown, lockdown. Bwana. Au unasemaje bwana? Lakini si hukumu, ujue risasi ni sumu, uende ni sumu bado kichwani. Maana risasi ni sumu bwana. Sasa mtu kapigwa risasi zaidi ya 10. Wenda bado sumu inatembea. Maana huwezi kufika wewe nyumbani kwako ulikozaliwa, nchi ya baba yako, unafika tu unaanza kutukana watu. Unachochea vijana watukane watu, watukane wazee wao, wazee wamezeeka, wametuharibia nchi yetu wewe. Bwana, mchana mwema, asante.